Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia kwamba siri tano zitakazokufanya mwanaume akufanye mpenzi mmoja na wa pekee, yaani akufanye ni one and only lover. Kwa muda mwingine inafikiaga hatua unajiuliza maswali kwamba mimi nahitaji mume wangu bana anipende mimi wala siwe na mwingine, anithamini mimi wala siwe na mwingine, anifanyie kila kitu chochote kinachohitajika kama mwanamke na asiwe na mwingine. Sasa inawezekana ni maswali yanayokusumbua. Je, nifanye nini sasa nimfanye mpenzi wangu awe na roho hiyo? Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri dada yangu kifanye ni kujitoa na kuwa msaada kwake, yaani kwa lugha nyingine tunasema ni devote na support him. Kuna maneno lazima uwe unapendelea kuyatumia mnapokuwa unaongea na mpenzi wako. Ni maneno yale ya kuonesha ile imani kwamba unamwamini, unamsupport, unamappreciate, tena unamtrust. Ni maneno gani? Kwa mfano, I believe, ninaamini tutafanikiwa jambo fulani, nitakusupport au nitakuunga mkono au nakuunga mkono kwa hili, ninakuamini kwa sababu moja mbili tatu. I appreciate na kukubali kwa sababu wewe uko moja mbili tatu. Kwa hiyo ukiwa unatumia haya maneno basi yatakusaidia, lakini maneno ya kuepuka ni maneno kama kwa mfano always, wherever or never. Haiwezekani bana. Ah, mbona ni ya kawaida tu, hii ni ya kila siku tu. Sasa ni maneno ambayo unaona ni ya kawaida, lakini yana impact kubwa sana kwenye mahusiano. Neno kama but, labda itawezekana. Sasa hii ni maneno ambayo yana probability sana, ina maana hayana msingi wa kuonesha uhalisia wa mambo. Sasa haya maneno ina maana yatakufanya yale mahaba kwa mpenzi wako yapungue, kwa sababu anaona kwamba haumwamini, haumjali, haumuungi mkono, pia haujengi ile imani kwake. Lakini cha pili au siri ya pili ya kuzingatia ni kuzingatia kanuni ya heshima au principle of respect. Hii ni nini? Inawezekana wanawake wanapokuwa kwenye mahusiano huwa wanasema ah, bana lazima uniheshimu mimi bana, inakuwaje? Lakini asilimia kubwa pia na wanaume wanakuwa wanahitaji waheshimu. Na ukipiga taswira au ukipiga picha halisi ndani ya mahusiano, watu ambao wanahitaji heshima zaidi kuliko hata mwingine ni mwanaume. Kwa ndio maana unaweza ushangae kwamba ni kwa sababu ya aidha kutokuwa na heshima, basi mwanaume apunguze mahaba kwao, kwa sababu anahisi ah, sasa nitampendaje mtu mwenyewe aniheshimu? Nitampendaje mtu mwenyewe? Hata kwenye maandiko matakatifu nakuta yameandikwa. Kwa hiyo sasa, ukiwa ni mwanamke ambaye umetengeneza heshima, umemheshimu mpenzi wako, na yeye hivyo hivyo atakuheshimu vile vile, lakini ukiwa na dharau, na yeye ataonesha dharau. Kwa hiyo inategemea wewe mwanamke umejiweka kwa sampuli gani ndani ya mahusiano ili unahitaji nini? Sasa ukiwa ni mwanamke wa heshima, basi utamfanya yule mpenzi wako awe ni wa kwako tu na hatowaza namna ya kutoka nje ya mahusiano. Lakini cha tatu ambacho nakushauri, siri ya tatu ambayo nakushauri ujie ni kujenga ujasiri usiozuilika au kukwepeka. Hii ina maana gani? Lazima ifikie hatua kwamba kwanza ujiamini, alafu usipoteze ile thamani yako. Tunza muda wako, jali ndoto zako, jali maisha yako, jali malengo yako. Unajua mwanamke, ukiwa kipindi uko single, huwa unawaza mambo mengi, hususan unapambana kwa ajili ya maisha yako. Lakini ukishaingia kwenye mahusiano, basi unajikuta unajisahau kwamba unahisi kama kwamba ukiacha kuwaza maisha yako, ukiacha kuwaza ishu ya kuendeleza ndoto zako na ukapachika muda wako mwingi 100% kwamba unamtegemea mwanaume, unamtegemea mwanaume kwamba kwa kila kitu ndo atoe direction, atoe mwongozo. Sasa hiyo ni hatari. Bora na wewe mwanamke lazima uwe na mchango wa kusema ah, hapa tungefanya hichi, ili uoneshe sasa nina impact kubwa kwenye mahusiano. Sasa unapoonesha impact ya kuonesha sasa situmii tu, sipotezi muda mwingi tu kwa ajili ya mume au kwa ajili ya familia, ila na mimi natumia muda kwa ajili ya kuboresha maisha ya familia, kuboresha maisha yangu.
Kuwa na ndoto, kuwa na malengo, kuweka msingi imara wa kupambana na kupiga hatua kwenye mahusiano, basi hiyo ni tiketi yako wewe ya kuzidi kuheshimika, ya kuzidi kutangulizwa, lakini kuwa na nafasi kwenye moyo wa mwanaume. Lakini cha nne ambacho au siri ya nne ambayo nakushauri ifahamu dada yangu ni kitendo cha kukubali au kukubaliana au kumshukuru au kushukuru, tunasema hivyo. Shukrani ni kitu ambacho kihalisia lazima kihusike pande mbili kwenye mahusiano, lakini darasa la leo tunaangalia hususan upande wa wanawake. Kwa hiyo unapokuwa unashukuru kwa kila kinachoendelea kwenye maisha yako, basi ni rahisi sana kupokea makubwa zaidi. Unajua, unaposhukuru ni kama unaandaa njia, unaandaa sehemu, unaandaa nafasi kwenye moyo wa mtu kutoa zaidi. Watu wengi kwa sababu ya kutoshukuru basi wamefunga milango ya kupokea. Watu wengi kwa sababu ya kutoshukuru basi wamenyimwa hata makubwa zaidi, kwa sababu wale waliokuwa wanatoa wamefikia hatua wakasema, oh my God, huyu nampa kila kitu, nafanya hichi, nafanya hichi, lakini there is no any appreciation, so why should I continue? Kwa hiyo mtu ni rahisi sana ku minimize au ku terminate hicho kitu kwa sababu anaona hana feedback anaipata baada ya kumsaidia au kufanya kitu ambacho angestahili shukurani kwa huyo. Kwa hiyo ukiwa ni mwanamke ambaye ana shukurani, ana appreciate mpenzi wako kwa kila anachokufanyia au mnachokifanya ndani ya mahusiano, basi nakupa tiketi yako wewe ya kupendwa, kukaa ndani ya moyo wa mume wako na atakuwaza masaa 24, siku 7 za wiki, siku 366 kwa mwaka. Lakini siri ya tano na ya mwisho ambayo nakushauri dada yangu izingatie na ijue ni kumlazimisha au kumsukuma mpenzi wako au mume wako awe ni mtu bora na wa thamani. Wanawake wengi wamepoteza ile hamasa ya kuwa pressurize wanaume. Anamwacha mwanaume anapotea, anamwacha mwanaume hana msaada wote wa kuweza kumpressurize. Sasa ukiwa ni mwanamke ambaye unahitaji mume wako awe bora, unahitaji mume wako apige hatua, unamsupport kwa kumuunga mkono au muda mwingine kwa kujitoa na kumjengea mazingira mazuri, basi hiyo ni nzuri sana, kwa sababu asilimia 99 ya wanaume huwa wapendi wanawake mizigo, huwa wapendi wanawake ambao ni dormant. Dormant tunasema ni kama kanyagio, yani kwamba yeye yuko tu kwa ajili, yuko submissive. Piga picha kwa mfano kwenye maisha yenu ya mtaani au kwenye familia zenu kule mlikotoka, ukiangalia kwamba mwanamke au familia ambayo mwanamke ana uwezo wa kusimama kushirikiana na mwanaume wakatengeneza familia, wakaingia kwenye masuala ya uchumi na kuboresha maisha yao. Lakini piga picha pia familia ambayo mwanamke yeye ni kaa ndani tu, anakuwa ni goalkeeper, yani hana focus, hana msaada wote. Piga hiyo picha. Kwa hiyo kumbe, ukiwa ni mwanamke ambaye anajituma, anapambana, ina maana ukiwa unaonesha ile hali fulani ya uelewa na akili ya kujua tuelekee wapi, tufanye nini kwa wakati gani, basi hiyo ni tiketi ya kupendwa, kwa sababu mwanaume atakuwa anajivunia na anaona kwamba kuna mtu ambaye anamsupport kwenye ile njia ya kutafuta mafanikio. Mimi naitwa Johannes John, Love Life Coach. Ningependa uwe mwanadarasa wa darasa linaloendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii, na utakuwa mwanadarasa pale unapo subscribe na kubonyeza ile alama ya kengele ambayo itakuwa inakupa kila notification ya kinachoendelea kila siku ya Mungu. Nawapenda sana, naamini mna uwezo wa kuwa wanawake bora wenye thamani na ambao mtatengeneza mioyo ya waume zenu sasa wawapende nyie peke yenu na muwe ni wamiliki wa mioyo yao. Asante sana kwa kuangalia and see you on the next lesson.